Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Disemba 26, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya imebuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC katika mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara uliochezwa leo kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma, kila mmoja ikiwa na uchu wa kuona lango la mwenzake, lakini mpaka timu hizo zinakwenda kupumzika, wenyeji Coastal Union 0, Azam FC 0. Kipindi cha pili timu ya Coastal Union ilicheza kwa kujituma zaidi na hatimaye kuingiza bao la kwanza na la ushindi kupitia kwa mchezaji wake Hija Ugando. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, nimezungumza na makocha wa pande zote mbili.
Mchezo ulikuwa mzuri wa kiushindani na vijana walianza vizuri kupata maelekezo toka mwanzo, lakini kwenye kipindi cha pili katika robo ya mwisho nafikiri kuna baadhi ya wachezaji walichoka, kuna mistake kidogo wamefanya ambayo ikapelekea tu tukapoteza mechi. Na kitu kingine tulijaribu kutengeneza nafasi, lakini kutokana na mazingira ya uwanja ambayo sio rafiki, wachezaji hawakuwa makini katika kuhakikisha wanamalizia vizuri nafasi. Nafikiri tunaenda kucheza Moshi na mazingira ya uwanja ndo kama hapa alivyo Tanga, na tutaangalia sehemu gani tumeteleza, sehemu gani hakikisha tufanye turekebishe, ili tuhakikishe makosa ajirudii na tufanye vizuri.
Tumeongea na vijana tukajua kwamba mechi ni muhimu mno, kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi ulivyokuwa ni timu ambazo zimesogeleana sana. Kwa hiyo na hiyo ilikuwa mechi ya nyumbani na ni muda mrefu tulikuwa hatujapata matokeo katika uwanja wa kwetu. Kwa hiyo tujaribu kukaa na vijana kuona kwamba umuhimu wa mechi ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata alama hizi tatu, lakini kubwa ni kwamba tunajipanga na mechi zingine zijazo.
Mashabiki nao hawakuwa nyuma kuzungumzia matokeo ya mpambano huo.
Niwaambie wana Azam kwamba watulie. Mpira una matokeo matatu. Leo tumepumbulia tokeo kama hili hapa. Ni jambo la kawaida, watulie. Na uzuri wana Azam hatuna makelele wala hatuna malumbano. Azam FC for life, naipenda Azam, timu bora, bidhaa bora. Lakini nipende kuwashauri bodi ya ligi TFF kwamba wakati mwingine waamuzi wajaribu kuwapa kama semina, kama ziwe kama za wiki. Maana nikisema mwezi pia ni mbali, kwa sababu kuna makosa mengine si ya kibinadamu tena, ni makosa ambayo yani unaona kabisa huyu refari huyu lazima ametoka na matokeo yake nyumbani.
Vijana wa Coastal Union wamecheza mchezo mzuri na bahati nzuri wamejiandaa vizuri katika mechi hii. Wenzetu Azam nao wamejitahidi, lakini wamezidiwa nguvu maarifa, kwa sababu vijana wa Coast walikuwa na mpira kwa muda wote wa dakika 90 na mpira ulikuwa ni wa nguvu.
Azam iko vizuri mpaka formation yake inavyocheza. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafurahi sana kuifunga goli moja, japo sio mengi sana, lakini pointi tatu nyumbani, nashukuru Mungu nimezipata.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Wakati bodi ya ligi ikiufunga kwa muda usiojulikana uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, klabu ya Yanga ambayo ilikuwa icheze na wenyeji Tanzania Prisons Ijumaa hii imedai kuingia hasara kwa kutumia zaidi ya shilingi milioni 18 kugharamia mchezo ambao umehamishwa kituo. Tanzania Prisons walitaraji kumenyana na Yanga kwenye dimba la Sokoine, lakini tamasha la muziki wa wasanii wa kizazi kipya limesababisha kuhamishwa kwa mchezo huo kutokana na uwanja kuwa katika hali mbaya kweli kweli. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya anaarifu zaidi.
Haya si mashamba ya mpunga bali ni mwonekano mpya wa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Uwanja huu umeharibika kiasi cha kutotumika, huku klabu ya Yanga ikidai kuingia hasara kutokana na hatua zilizochukuliwa na bodi ya ligi.
Sisi tumeingia gharama kubwa kukaa hotelini pale zaidi ya milioni 18 tunatumia zaidi ya milioni 6 kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia tushakaa siku tatu kujiandaa na mchezo huu, tayari tushatumia gharama kubwa. Kwa hiyo mambo mengine haya itabidi bodi ya ligi wayaangalie.
Muda mfupi baadaye bodi ya ligi ikatangaza kuhamisha mchezo huo mkoani Iringa kwenye uwanja wa Samora. Hatua hii ikanilazimu kuwatafuta viongozi wa klabu zote mbili ambao wako hapa jijini Mbeya.
Yako vizuri kwa sababu sio swala la bodi ya ligi. Uwanja ule hujaribiwa na bodi ya ligi au hujapangua mechi bodi ya ligi kwa makusudi. Uwanja umeharibiwa kwa sababu ni mali ya CCM, lakini kuna vijana ambao walikodi kwa ajili ya kufanyia muziki ndio wameweza kuharibu uwanja. Kwa bodi ya ligi uamuzi wao uko sahihi kabisa.
Unapopewa taarifa ya mabadiliko ya venue lazima iwe within 48 hours au 72 hours, lakini kama hakuna hilo, kuna vitu vingi ambavyo vya kuweza kuviweka sawa, lakini kwa sababu namna ambavyo ilivyo, viporo vyenyewe vilivyowekwa, hakuna budi, we are going to make it happen.
Majira ya saa 9 za alasiri, Azam Sports imeshuhudia wajerajera wakianza safari kuelekea mkoani Iringa. Hata hivyo, nimeutafuta uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamiliki wa uwanja huo pamoja na chama cha mpira wa miguu mkoani Mbeya, Mrefa.
Kwanza tumjue nani aliomba uwanja na aliomba kwa utaratibu gani, wa barua au alikuja kwa maneno tu. Jambo la pili tutakuja kuangalia, tunakwenda kuangalia kwenye kikao chetu kwamba ni nani alitoa idhini sasa ya huu uwanja ili huyo mtu aliyeomba uwanja kupewa, na alipewa kwa masharti ya namna gani ya matumizi ya uwanja, na hilo tutaangalia. Lakini la tatu tutaangalia pia vile vile fedha iliyotolewa kwa ajili ya kukodi uwanja kwa ajili ya tamasha ilikuwa ni kiasi gani. Je, hiyo fedha inafanana na uharibifu huu uliotokea katika uwanja?
Sisi tuko hapa kwa niaba ya TFF na mambo haya yameshaonekana. Sisi tuna eneo tu ambalo tunaweza tukakaa upya na wamiliki kwa sababu kabla ya msimu kuanza timu zetu zote za Mbeya zinaingia mkataba na mmiliki wa uwanja. Kwa hiyo timu zote zote za Mbeya zilishaingia mkataba na wamiliki wa uwanja ambao ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hichi tunachosema kilichofanyika jana kuamkia leo, maana yake kuna wamevunja hata ule mkataba ambao waliwekeana na timu zetu.
Hii ndiyo hali halisi ya uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine ambao kimsingi hadi sasa kumechangia mechi ya Yanga na Prison kuahirishwa. Hata hivyo, ni jukumu la wamiliki wa uwanja huu, Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba wanarejea katika hali yake ya kawaida ili mechi nyingine ziendelee hapa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Wakati halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ikiwa katika mpango wa kujenga uwanja wa mpira katika uwanja wa Mwenge jijini Dar es Salaam, wamiliki wa eneo hilo ambao pia ni wanachama wa chama cha ushirika Mwenge wamelalamikia kitendo hicho walichokiita ni matumizi ya mabavu kuwanyang'anya ardhi yao halali. Watu hao Mnubi Ramadhani Mnubi na Ubaya Omar wamesema eneo hilo walianzisha mwaka 1970 kama uwanja wao wa mpira na umeendelea kuwa hivyo hadi sasa ukitambuliwa kihalali na mamlaka za kisheria.
Hichi kiwanja tulikuwa ni waanzilishi sisi, na mpaka kikaonekana sasa hivi ni kiwanja toka 70 mpaka sasa hivi miaka mingapi? Mpaka 2019. Kiwanja hiki tulikufikia mpaka sehemu tukapata namba 1001, na maana ushirika inatambua kiwanja hiki na serikali pia inatambua kiwanja hiki.
Halo. Halo. Nakuja hapa, nimekuja hapa na taarifa ITV.
Kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni kukabidhiwa hati cha umiliki, kitu ambacho sasa hivi tunachoshangaa serikali, sehemu ya serikali inataka kuchukua kiwanja hichi kwa nguvu, kitu ambacho hakiwezekani.
Nakuja niko kwenye nani usajili.
Hiki kiwanja tumekitengeneza kwa makusudio kwamba sisi wananchi, wanachama wa ushirika Mwenge, tuweze kupata nafasi ya kuweza kufanya mazoezi. Mimi nimecheza mpira toka mwaka 1969, nimetokea huko, lakini hiki kiwanja na huyu bwana ndo tulikukianza, tukaweza kuendeleza kimchezo. Tukapumzika sisi, wakaingia watoto wetu, mpaka hivi unavyoona karibu watu sio chini ya labda zaidi ya 20, makundi 20 kwa wakati tofauti wanachezea kiwanja hiki. Kwa kweli hapa sisi hatukuridhika na hatujaridhika kwamba kiwanja hiki kutuondoshea sisi kukichukua kinamna kwa ajili ya watu wachache au watu wenye mtizamo wao, sisi bado hatujaridhika.
Mimi nimefika hapa, nilifika mwaka 1968. Nilipofika hapa nilikuta Coral House 60 na misingi 100, misingi mikubwa 100. Hiki kiwanja mimi nikalima na huyu bwana mwaka 1970.
70.
Tukitokea hapa palikuwa katika hati namba 18 1885 9, ilikuwa kama swamp cha wazi. Hapa Ilipokuja hivyo tukaona tukacheza kule katika jeshi kule pale wanaita pale Vinyago, pale Vinyago kwenye mbuyu tukicheza kama hivi tu.
Vinyago.
Sasa tukaona sisi tutafanyaje? Tukatafuta mimi na huyu bwana na marehemu Omari Musa alikuwa anafanya kazi Ufi. Sasa akasema bwana, tuanze kufanyaje? Tukatafuta sehemu hiki hapa ni eka moja, square mita eka moja na nusu. Tukalima hapa na gari ya watu waliokuwa wanatoka kampuni ile toka Niloteas kutoka Morogoro to Dar es Salaam kwa D8 tukatifua hapa na magoli haya tulitoka National Housing Temeke, ndio tukaleta magoli haya, ndio tukaanza kucheza sisi wenyewe. Mechi yetu ya kwanza tulikuwa tunashindana nao ni watu wa nani hapa jeshini.
MSHIKEMSHIKE viwanjani ikamtafuta meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta kupata msimamo wa halmashauri yake juu ya sakata hili, lakini alisema yuko nje ya Dar es Salaam, ila akirejea kesho ataliongelea kwa kina. Mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ilibainisha kusudio la kujenga uwanja wa kisasa katika eneo la Mwenge kwa ajili ya klabu ya KMC inayomilikiwa na halmashauri hiyo.
Uwanja utagharimu takriban shilingi bilioni 3 za Kitanzania, na uwanja ule utakuwa na main playing area na stendi zake, lakini uwanja ule utakuwa una hostel. Zile hostel lengo lake ni kwamba timu zinazokuja nyingi huwa zinapenda kufikia karibu na uwanja. Kwa hostel itakuwa na vyumba kama 32. Vyumba vile ni kwa ajili ya timu zinazokuja kutumia ule uwanja, kwa hiyo watakuwa pale na kutumia zile facility. Lakini wakati tuna design ule uwanja tuliwashirikisha wenzetu wa TFF na walitoa mapendekezo yao, wakasema ni bora mkawa na dressing room 4 kwa ajili ya mashindano ambayo yanakuja. Kuna mashindano yanakuwepo, mechi zinafuatana. Kwa hiyo FIFA sasa hivi wana mfumo huo. Kwa hiyo uwanja huu utakuwa designed ukiwa na dressing room 4 ambako timu 4 zinaweza zikawa mle wakati mechi zinaendelea, unaweza vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo kuna hostel, kuna sehemu ya kukaa, kuna maduka nje makubwa mengi tu, kwa sababu ikiwa ni sehemu ya kupata revenue ya kurudisha ile investment ambayo tunaiweka pale. Kwa hiyo kuna maduka, kuna hostel na kuna uwanja wenyewe pale pale.
Naam, taarifa hiyo ya sakata la eneo hilo la Mwenge linatupa nafasi ya kwenda break. Uhu ni MSHIKEMSHIKE viwanjani, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali.
Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Kuna taarifa zinaenea kwamba kocha wa klabu ya Mbao ya Mwanza Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco ameachana na timu hiyo na kuamua kujichimbia kwao huko visiwani Zanzibar. Morocco ambaye alijiunga na Mbao FC mwanzoni mwa msimu huu alikuwa kwenye mashindano ya CECAFA nchini Uganda akiifundisha timu ya taifa ya Zanzibar maarufu kama Zanzibar Heroes. Timu hiyo ilitolewa katika hatua ya makundi Disemba 14 mwaka huu na kurejea nyumbani Disemba 15, lakini yeye hajajiunga na klabu yake hadi sasa. Mshike Mshike Viwanjani imemtafuta mwenyekiti wa klabu ya Mbao kuthibitisha hili, lakini amesema klabu haijapata taarifa rasmi na wao wanatarajia kocha huyo atarejea mwishoni mwa juma hili. Harakati za kumtafuta Morocco mwenyewe zimegonga mwamba kwa leo, japo wawakilishi wetu huko visiwani Zanzibar walikuwa bado wanamtafuta hadi tunaelekea mitamboni. Hemedi Suleiman Morocco ni kocha ambaye amekuwa na tabia ya kuondoka kimya kimya kama Jaimo kwenye klabu anayoifundisha na kurudi Zanzibar bila taarifa. Mwanzoni mwa msimu huu Azam Sports ilimuuliza kwa nini hufanya hivyo, na haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Hamna hivyo, hamna kitu kama hicho. Mara nyingi unajua vipi, unapoenda pahala mnajaribu kukubaliana kile ambacho unahisi. Unajua mimi napenda ushindani, napenda kupata mafanikio, si ndio? Napenda kuona wale ambao naenda kuwasaidia wanapata mafanikio. Kwa hivyo mara nyingi inatokezea kitu kimoja kikubwa ambacho timu hizi za kawaida wanacho. Unakuja pale, mnazungumza, mnakubaliana na kwa ajili ya kupata mafanikio kwa wachezaji na kwa timu kwa ujumla. Sasa inapotokezea kuna timu wanaenda against na vile ambavyo mmekubaliana, kidogo kwangu mimi inakuwa changamoto kidogo, na ndo mara nyingi utasikia ni hivi na hivi na hivi. Niko kama hivyo yani.
Rais wa Urusi Vladimir Putin usiku wa kuamkia leo alicheza mechi maalum ya mchezo wa mpira wa magongo kwenye barafu katika viwanja vya Red Square nje ya ikulu ya nchi hiyo. Nje ya ikulu ya nchi hiyo Kremlin mjini Moscow. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu na magwiji wa mchezo huo Sergei Fedorov na Valei Kemsky walikuwa sehemu ya mchezo huo. Mechi hiyo ni katika mfululizo wa ligi ya ridhaa ya mchezo huo ambayo iliasisiwa na Putin mwenyewe kwa kushirikiana na wachezaji wastaafu wa mchezo huo nchini humo mwaka 2011. Timu ya Putin ilishinda bao 8-5.
Hapa tulipo ni kwenye viwanja vya Red Square. Hivi ni viwanja maarufu sana kwa harakati za demokrasia katika nchi hii ya Urusi. Taifa hili lilikuwa taifa la Kisovieti, sera ambazo zilikuwa zikikosolewa na hasa na ulimwengu wa Magharibi, kama utakumbuka wakati wa vita baridi. Lakini hata baadhi ya wananchi wa nchi hii walikuwa hawavutiwi na misimamo ya serikali yao. Kwa hiyo maandamano mengi yalikuwa yakifanyika na yakiishia hapa. Watu wengine walikuwa wakiandamana walikuwa wakipigwa sana. Na jina la viwanja hivi vya Red Square limekuwa likihusishwa na mateso ambayo watu walikuwa wakiyapata, kwamba kwa sababu watu walikuwa wakipigwa na wakiteseka hapa, damu zikimwagika, na yakaitwa kwa sababu damu ina rangi nyekundu, ndio ikasemekana kwamba pakaitwa Red Square, kwa maana kwamba ni viwanja vyekundu. Lakini wenyewe wanapinga. Nimekutana na mtu ambaye ni mzaliwa wa hapa na anafanya kazi hapa. Huyu ni Vitali. Vitali atatueleza nini maana ya Red Square.
Long time ago, red, it's like a sweet, то есть красный значит красивый. And so many builders of this place make in red stone.
Anasema hapa paitwa Krasnaya Ploshchad. Krasnaya ni nyekundu na Ploshchad ni mtaa. Ni eneo hili ambalo ndio hiyo limeendelea kuwa kuitwa Red Square, kwa maana kwamba ni ilianzia kama mtaa mwekundu. Na kisa chake ni kwa sababu eneo hili majumba mengi hapa yalijengwa kwa rangi nyekundu. Ukiangalia hii ni ikulu ya Urusi inaitwa Kremlin.
Imejengwa kwa matofali ya rangi nyekundu, lakini wanasema hata mawe yalitumika mekundu. Ile kule ni St. Basilica Cathedral, ni kanisa kuu la hapa na lenyewe limejengwa kwa rangi nyekundu. Lakini pia hata huku kuna museum, ni jengo la taifa la makumbusho ya taifa, jumba la makumbusho ya taifa, na lenyewe limejengwa kwa rangi nyekundu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo eneo hili litakaitwa Red Square ama viwanja vyekundu, kwa maana kwamba asili yake kabisa kulikuwa na mtaa mdogo tu ulioitwa mtaa mwekundu. Na viwanja hivi vipo karibu kabisa na ikulu ya Urusi. Ikulu ya Urusi inayofahamika kama Kremlin ndio iko nje ya viwanja hivi, na kama unavyoona pembeni ya ikulu hii kuna jengo ambalo pale kuna kumbukumbu au mwili wa kiongozi wa kwanza wa Urusi ya Kisovieti, ile Jamhuri ya Kisovieti ya Urusi USSR, Bwana Vladimir Lenin. Maiti yake, mwili wake umelazwa pale mpaka leo bado uko vizuri, na watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakija na kujishuhudia kuona kiongozi huyu wa kihistoria ambaye alifanya mambo mengi katika kuendeleza nchi hii, japo kuna wengi wanakosoa, lakini alifanya mambo mengi sana ya kihistoria, mambo makubwa ya kishujaa na kuifanya Urusi iwe taifa kubwa kama lilivyo leo.
Naam, hapo kwenye viwanja hivyo vya Red Square ndipo ambapo Putin amecheza mchezo huo wa magongo na timu yake kushinda magoli 8-5. Red Square ni viwanja maarufu ambavyo vipo nje ya ikulu ya Urusi, na ambaye amemaliza kuripoti hapo ni mwenzetu Thabit Zakaria ambaye alitembelea viwanja hivyo wakati wa kombe la dunia mwaka 2018. Na klabu ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga visiwani Zanzibar wamesema wamedhamiria kuja na mageuzi makubwa kwenye timu hiyo ikiwemo kuanzisha ofisi ndogo ya Yanga na miradi mingine ya kimaendeleo ili kuiwezesha timu hiyo kwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya soka nchini. Wakizungumza katika mkutano uliokutanisha wanachama na viongozi wa matawi ya Yanga visiwani Zanzibar, viongozi hao wameeleza haja ya wanayanga kushikamana ili waweze kufikia azma hiyo.
Moja, kwanza tunataka tuondoke kwenye utegemezi. Sasa hii Zanzibar iwe na branch baada ya kuwa na matawi, iwe afisi ndogo na mipango yote ambayo sasa tumeshaifanya kuwa na ofisi yake ndogo, lakini tuna mageuzi ya kuweka hata duka la klabu ya Yanga hapa kuuza vifaa vya Yanga. Tuseme sasa afisi ya Yanga Zanzibar inakuja kuitaka timu ije ifanye mazoezi, kuihudumia, kuweka kambi na kila kitu tofauti na kuweza kuihusisha na makao makuu bara.
Tunawaomba wanayanga wote, si hapa Zanzibar, Tanzania nzima, turudi tuwe kitu kimoja kwa maendeleo ya Yanga na hatima ya Yanga. Tunahitaji mabadiliko makubwa Yanga, si mabadiliko ya maneno na ya kuoneshana vidole, ni mabadiliko ya kweli na watu waone kama kweli Yanga imebadilika.
Kocha wa timu ya soka ya Mlandege Sheha Khamis Rashid amesema kuahirishwa kwa mechi za ligi ya Zanzibar kumesababisha baadhi ya wachezaji wake kutoonekana kwenye mazoezi, jambo ambalo linawafanya washindwe kuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Januari 6 mwakani visiwani Zanzibar. Ali Isa ana taarifa zaidi.
Ni kikosi cha timu ya soka ya Mlandege kikiendelea na mazoezi katika viwanja vya Malindi mjini Unguja kujiweka sawa kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Sheha Hamisi ni mwalimu wa kikosi hicho, anaeleza changamoto zilizopo ambazo zinampa wasiwasi wa kufanya vyema kwenye mashindano hayo.
Baada ya kuahirisha ligi, wachezaji wote wamekata katika mazoezi. Sasa hivi ni muda mchache sana kujiandaa kufanya vizuri. Si rahisi kufanya vizuri, nazungumza wazi kama mwalimu, siwezi kuficha kitu kama hicho. Si rahisi kufanya vizuri timu ya Mlandege kwa mashindano haya. Kutokana na kuahirishwa mechi, wachezaji wakawa hawaji kwenye mazoezi, tumekaa wiki moja kujiandaa mashindano yale, na mashindano yale ni magumu kwa sababu wenzetu wako vizuri kwa kila hali.
Kwa upande wake, katibu wa timu hiyo Salum Mohamed Umbaya akaeleza maoni yake juu ya mfumo wa mtoano ambao utatumika katika mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi.
Sio mbaya, lakini vile vile inakuwa sio nzuri kwa sababu unategemea timu wadogo kama sisi tuwafunge kama kina Simba tuwaone, lakini leo unawafunga wanakimbia, kesho huwaoni tena, inakuwa huna la maana ulilofanya.
Tuna combination nzuri, mwalimu wetu anatufundisha vizuri, kwa hiyo Hatuoni tofauti kati ya timu za Simba na Yanga na timu za Unguja, zote tuko sawa tu.
Kikosi hicho kipo kundi A kikiwa pamoja na Yanga, Azam na Jamhuri, kinatarajiwa kushuka dimbani Januari 6 kukipiga na Azam FC katika uwanja wa Amani majira ya saa 2:15 usiku. Ali Isa, Azam Sports, Zanzibar.
Kocha mpya wa Arsenal Mikel Arteta ameanza kwa kasi ndogo kibarua chake baada ya kunusurika kipigo kutoka kwa AFC Bournemouth na kuambulia sare ya bao 1-1. Nahodha wa klabu hiyo Pierre-Emerick Aubameyang aliifungia Arsenal bao la kusawazisha dakika 63 baada ya kuwa waliongozwa mnamo dakika ya 35. Wakati Arsenal wakinusurika kipigo, Chelsea wao wamechezea mabao 2-0 nyumbani kwao kutoka kwa Southampton, wakitoka kucheza vizuri dhidi ya Spurs katika mchezo uliopita. Leo Chelsea walipoteana na kujikuta wakichezea kipigo cha tatu katika mechi zilizopita nyumbani. Misimu mitatu nyuma, ligi kuu ya Tanzania ilikuwa na timu iliyoitwa Njombe Mji kutoka mkoa wa Njombe. Timu hiyo ambayo ilipanda na kucheza ligi sambamba na Lipuli FC ya Iringa na Singida ya Singida ilishindwa kuvumilia mikiki mikiki ya ligi kuu na kujikuta ikishuka msimu huo huo. Lakini katika kikosi chao kulikuwa na wachezaji watatu ambao hivi karibuni waliiwakilisha Tanzania bara kwenye mashindano ya CECAFA yaliyofanyika huko visiwani huko Uganda. Wachezaji hao ni mlinda mlango David Mapigano Kisu, mlinzi wa kushoto ambaye kwenye CECAFA alicheza kama kiungo pembeni wa kushoto Nixon Kibabage na mshambuliaji Ditram Nchimbi. Mwenzetu Thabit Zakaria tena alipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji hao kuhusu safari yao ya Njombe Mji hadi walipo sasa kwenye timu ya taifa na vilabu vyao.
Hapana, hapana, sikuwahi kutegemea wala kufikiria.
Inakuwa hivyo leo wakati mnaingia wote kwenye timu ya taifa mnaanza kupata hisia gani?
Yaani nimefurahi. Kwanza kuitwa tu mara ya kwanza nikaona kwenye kikosi kuna watu watatu ambao tumekaa sehemu moja. Tumepata shida sana sehemu moja, ni kitu ambacho nimefurahi kuona wenzangu pia wanafanikiwa.
Kibabage, ulikuwa mdogo sana, ndio unakuwa kuwa tu unataka kuingia kwenye mpira mkubwa, nafasi Mtibwa haikuwepo, ukapelekwa mkopo kule. Anyway, mkacheza na mkashuka, lakini mko timu ya taifa. Hiyo inakufanya ujisikie kiasi gani?
Nimejisikia furaha sana kwa sababu tukupo tuna aso wote kule, maisha kule, ndugu zangu wanakumbuka tulikuwa tunaishi na tumekutana tena hapa kwa mara nyingine, kwa hiyo ni furaha zaidi.
Nchimbi, wewe unakumbuka nini?
Unajua mimi nilikuwa kapteni wao hao. Kwa hiyo yani tulipokutana huku ndo kuna kitu kimoja watu wanasema kwamba katika maisha usikubali kukata tamaa. Kwa hiyo ukikata tamaa ujue na maisha yako yanaweza akawa vibaya vile wewe unavyofikiria. Kwa hiyo kama tumekutana huku tunafurahi, tuna enjoy, sometimes kuna kuwa na watu angalau kidogo wa kupiga nao story mbili tatu, kwa sababu ni watu ambao kwa mimi mwenyewe binafsi yangu nilikuwa nimeenjoy sana kukutana.
Ni siku nyingi zimepita, miaka kama miwili mitatu hivi, mambo mengi yamebadilika. Kwa kweli yamebadilika mambo gani hasa ya msingi?
Mambo mengi yamebadilika kwa sababu sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, kwanza ndoto zangu zimeweza kutimiza kucheza nje ya nchi, professional player, na kwa mara yangu ya kwanza tena kuitwa timu ya taifa. Kwa hiyo na hope hivyo mambo mengi yamebadilika.
Kushuka kwa Njombe kulikuwa ni kwamba ubora ulikuwa hautoshi au kuna mambo mengine yalikuwa yalisababisha, yalitoa mchango mkubwa sana timu ikashuka?
Unajua kwenye maisha kila kitu ni funzo. Huenda Mungu aliamua kutufundisha kwamba pale pale tumefika ilikuwa bado. Kwa hiyo tu push ili tufanikiwe, kwa sababu unajua timu ikishuka inakuwa ngumu sana, inakuwa kwa mchezaji inakuwa inakuumiza sana kichwa kwamba ni wapi tulikosea, ni kipi tulifanya. Lakini Njombe imekuwa daraja, leo tumefika hapa. Ugumu wa Njombe umefanya tunapata faida leo. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ilikuwa ni daraja ambayo ilikuwa lina misukosuko, miba mingi, lakini Mungu nashukuru Mungu ametufikisha hapa.
Waingereza wana msemo wao, wanasema learning the hard way, yani kujifunza kwa njia ngumu. Unapambana, unaumia, lakini ndo unajifunza hivyo. Maisha ya Njombe yamekufundisha kiasi gani?
Yamenifundisha kiasi kikubwa sana kwanza, yani kiasi kikubwa sana kwa sababu maisha ya kule ni tofauti na Mtibwa, na maisha ya kule ni tofauti na timu ya taifa, na maisha ya kule pia ni tofauti na kule ambapo nilipo. So siwezi kuwataja maisha ya kule, ila tu ni tofauti sana. Tumepitia shida nyingi tu kule.
Sifa kubwa ya Njombe ni baridi. Zaidi ya baridi, Njombe utakumbuka nini?
Zaidi ya baridi, viazi. Tulikuwa tunakula sana viazi. Yaani unaweza kula viazi asubuhi, mchana, jioni, yani sana. Sema watu wa Njombe wana upendo sana.
Ya Njombe imeshatoka, maisha yamepita, sehemu nyingi imepita. Sasa hivi mko sehemu nyingine mnaishi maisha yenu, lakini bado mnajiona mnafika wapi? Mlipo ndo mmefika au bado kuna mapambano yanaendelea mbele? Tutarajie makubwa zaidi tukizungumza katika wakati kama huu, miaka mitatu ijayo.
Kuna kitu kimoja hapa si wenyewe kama mimi binafsi najifunza. Yaani tulikuwa Njombe tumekutana na national team. Hapa hapa national team hawa wenzangu ujue professional ujue. Mimi bado nipo.
Wewe professional pia?
Wanacheza nje, tuseme hao wanacheza nje, mimi nacheza ndani. Kwa hiyo naamini hii ni chachu ya kunimotivate niendelee kupambana ili na mimi nisogee nicheze nje ya nchi.
Ana ndoto ya kucheza nje, wewe tayari nje unacheza, lakini hiyo nje ulionayo wewe inatosha au unataka nje zaidi ya nje?
Haiwezi kutosha kwa sababu nina focus. Sababu mimi bado mdogo. Siwezi kusema kwamba pale ndio nimefika na kupa uongo. Kwa hiyo mimi nina focus, nitaendelea kupambana ili kufika mbele zaidi na kutimiza malengo yangu.
Nje yako wewe uliopo inakutosha?
Nje yangu mimi bado, yani kama ni step ndio nimeanza ngazi ya kwanza. Nilikuwa pro kabisa, sasa hizi nimeanza ngazi ya kwanza. Natumia tena nilipo ili nifike mbali, nifike ligi ambayo ni bora zaidi kuliko ninayocheza sasa.
Wachezaji wa Njombe FC, Njombe mji, leo hii wako timu ya taifa na taifa linawategemea, linawaangalia wao. Hakuna aliyekuwa akiangalia Njombe kwa jicho hilo. Inawezekana watu wamezoea kuangalia vilabu fulani hivi, lakini kulikuwa na viwango ndani ya timu ile ambayo watu hawakuiona. Lakini hiyo sasa sio Njombe tu, inawezekana timu nyingi zina viwango kama hivi. Leo hii tunazungumza Shabani Kiso, Gor Mahia ya Kenya, klabu kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, Kibabage qualifier Al Jadid, kule Morocco kwenye ligi kubwa kabisa, miongoni mwa ligi kubwa za Afrika. Chuma hiki karibuni kitaonekana Jangwani pale, na sasa hivi jezi ya njano inamkaa, hataki kubadilisha kabisa, kwamba sasa hivi kaishakuwa mwananchi. Basi kuna vingine vya kuangalia kwenye timu nyingine nyingi sana zinakuja, kwa sababu sio hawa tu. Njombe ilikuwepo imetoka, Majimaji bila shaka kuna watu walikuwepo. Tukizungumza Majimaji, chuma hiki nao kilikuwepo pia, Majimaji kimepandisha daraja. Kwa hiyo ni swala la kuangalia vilabu vingine badala ya kuwa tunaangalia kwenye timu zile zile sana. Kuna viwango vingine vingi kule tunaviacha na vinapotea kwa kukata tamaa. Hongereni sana jamani. Jambo moja kwa watu wa Njombe.
Nawapenda, nimewamisi sana.
Nawapenda sana wana Njombe.
Mungu awasaidie ipande tena ile timu.
Timu ya Biashara Mara leo imefanya maandalizi ya mwisho katika uwanja wa Karume Musoma kujiandaa na mechi zao za Pwani, Dar es Salaam pamoja na Kilimanjaro.
Ni mazoezi ya mwisho ya timu ya Biashara United Mara katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea jijini Dar es Salaam katika mchezo dhidi ya timu ya Yanga hapo Desemba 30. Lakini pia kuna michezo mitatu ambayo watacheza Tanga, Pwani pamoja na kule Kilimanjaro dhidi ya timu ya Polisi Tanzania.
Malengo yangu kwa hizi mechi ambayo tunakwenda, especially mechi ya kubwa kama Yanga Africa, tunawapa ile respect yao, hatuwaogopi, lakini tunawapa ile heshima. Maanake ni baadhi ya timu zile ambapo zimetengeza historia kubwa katika ligi ya Tanzania bara. Mechi ya Yanga tuko ready, na nikiangalia vijana wamefanya vizuri kuanza kwa mechi hizi ambao nimekuwa nao, ila tu nimecheza mechi zote nyumbani hapa kutoka kipindi nifike hapa. So mpigano langu ni kuweza kuona vijana tunajaribu kucheza mechi za ugenini vizuri.
Hali ya wachezaji kiafya kiujumla wako sawa. Ni jukumu la mwalimu kujua ataondoka na mchezaji gani na yupi kuelekea katika michezo yake.
Haya ni maandalizi kabambe ya kuhakikisha wanapata pointi 12 katika viwanja vya ugenini katika michezo yao minne ambayo watakwenda kuicheza. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Ikiwa bado tupo kwenye msimu wa sikukuu ya Christmas, ulimwengu wa michezo unapenda kujumuika na Wakristo wote duniani kuendelea kusherehekea siku hii muhimu katika dini yao. Lakini kama ambavyo Christmas inajulikana kuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Masia, ulimwengu wa soka nao unaisherehekea siku hii kwa kuzaliwa kwa mfumo wa uchezaji unaofahamika kama mti wa Christmas au Christmas Tree Formation. Ili kujua vizuri mfumo huu, sikiliza kwa makini taarifa ifuatayo.
Katika mfumo huu wachezaji hujipanga kwa mtindo wa 4-3-2-1 na kutengeneza umbo kama la mti wa Christmas Na ndio kisa cha kuitwa mfumo wa mti wa Christmas au Christmas Tree Formation. Ulianza kujulikana mwaka 1970 pale kocha Crystal Palace Bert Head alipotumia kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Newcastle United. Kocha huyo alitoka kuipandisha daraja timu hiyo kwa mara ya kwanza katika historia msimu mmoja kabla, na akaanza kutumia mfumo wa 9-1, yani walinzi 9 na mshambuliaji mmoja. Msimu uliofuata ndio akaja na mfumo huu wa mti wa Christmas, kama ambavyo mwandishi wa gazeti la Observer la Uingereza alivyoripoti mchezo huo. Msingi wa mfumo huo ni kuimarisha zaidi ulinzi, na ndio maana makocha wengi wakaupenda na kuanza kuutumia, hivyo kuupa umaarufu. Katika mfumo huu timu inakuwa na walinzi wanne, viungo watano na mshambuliaji mmoja pekee anayesimama peke yake mbele kabisa. Viungo watatu kati ya wale watano ni wa ulinzi wakiwa na majukumu ya kuwalinda wale walinzi wanne. Halafu wale viungo wawili waliobaki katika wale watano huwa ni wa ushambuliaji na huwekwa juu ya wale watatu wa ulinzi na hupewa uhuru wa kuzunguka mbele yao. Timu ya taifa ya Ufaransa ilitumia mfumo huu kushinda kombe la dunia mwaka 1998. Kocha Aime Iachini aliwategemea Youri Djorkaeff na Zinedine Zidane kama viungo wawili washambuliaji wakiwa juu ya wale watatu wa ulinzi ambao walikuwa ni Didier Deschamps, Emmanuel Petit na Christian Karembeu. Mshambuliaji pekee pale mbele aliyeachwa alikuwa ni Stefan Guivarc'h, huku walinzi wanne walikuwa Lilian Thuram, Bixente Lizarazu, Laurent Blanc au Frank Leboeuf na Marcel Desailly. Kocha mwingine aliyepata mafanikio na mfumo huu ni Carlo Ancelotti alipokuwa akifundisha AC Milan. Mwaka 2007 timu hiyo ilishinda ligi ya mabingwa ikitumia mfumo wa mti wa Christmas. Walinzi wanne walikuwa Paul Maldini na Alessandro Nesta waliosimama imara mbele ya kipa wao Dida, huku walinzi wa pembeni Cafu na Marek Jankulovski wakiruhusiwa kupanda na kushuka kupitia pembeni. Katika safu ya kiungo, Massimo Ambrosini na Gennaro Gattuso walidhibiti eneo hilo sambamba na Andrea Pirlo. Majukumu ya ulinzi katika safu ya kiungo yalibaki ya Ambrosini na Gattuso, huku Pirlo akiachwa huru ili akili yake baki kwenye kuunganisha kiungo na ushambuliaji kwa pasi zake za masafa marefu. Mbele yao walikuwepo Clarence Seedorf na Kaká, viungo wabunifu waliokuwa na kazi ya kumlisha mshambuliaji pekee Filippo Pippo Inzaghi. Katika fainali dhidi ya Liverpool, Inzaghi alifunga mabao mawili kwa pasi za Kaká. Hii ndio Christmas Tree Formation, mfumo unaotumia umbo la mti wa Christmas. Heri ya Christmas mashabiki wote wa soka, tuendelee kufurahia sikukuu hii kimichezo.
Kupitia bonanza la mpira wa miguu lililoandaliwa na mbunge wa Songea mjini na kukutanisha timu nne za veteran, serikali ya mkoani Ruvuma imetakiwa kuanzisha ligi ya mkoa na kuchukua timu za maveteran kama timu zingine za vijana zinazoshiriki ligi mbalimbali hapa nchini. Taarifa zaidi na Mawazo Mwejengo kutoka Ruvuma.
Ni siku ya kufungua maboksi ya zawadi mbalimbali baada ya sikukuu za Christmas, ambapo mbunge wa Songea mjini Daktari Damas Ndumbaro yametoa zawadi ya bonanza la mpira wa miguu kwa timu nne za maveteran wakiwemo waamuzi wa zamani.
Na haya mazoezi ya wachezaji wa namna hii ambao wamestaafu kucheza mpira basi yanatakiwa kwa wote, wachezaji na waamuzi. Wanafanya mazoezi kupitia taaluma yao.
Licha ya mkoa wa Ruvuma kuwa na wachezaji wengi wa zamani waliocheza kwa mafanikio makubwa katika vilabu vikubwa ikiwemo Majimaji, Simba na hata timu ya taifa, lakini mkoa wa Ruvuma hadi sasa hauna ligi ya maveterani hao, na hata ushauri wa maveterani hao hautumiki popote, ikiwemo hata vilabu vilivyopo ndani ya mkoa wa Ruvuma.
Mimi sijaitwa. Kama ningeitwa ningekwenda, na sio mimi tu, kuna wachezaji wengi ambao nao wamecheza kwa kiwango kikubwa, nao wako hapa mjini Songea, lakini sijaona kama wameitwa kwenda kutoa ushauri. Kwa hiyo huwezi kwenda tu mwenyewe, lazima wakushirikisha. Wakishakushirikisha basi nao unaweza ukaenda kutoa mawazo yako.
Manispaa peke yake tuna timu zaidi ya 6 za veterani. Kwa hiyo endapo kama tutaanzisha ligi itakuwa vizuri na inaweza kuwa mfano kwa wale ambao wanakuja kucheza sasa.
Kama wanavyoliona soka la vijana wadogo under 17, under 20 na wengine, na maveterani nao bado wapo, bado wana uwezo wa kucheza mpira, kwa waone wawasaidie kwa namna moja au nyingine.
Tuna mpango huo wa kuanzisha ligi ya maveterans, na kwanza katika hii leo tutachagua combine ya veterans ya hapa Songea Na itatafuta mechi moja nje ya Songea, ikiwezekana Dodoma au Dar es Salaam, popote patakapofaa. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba maveterans nao wapo na wanaujali mpira.
Lakini maveterani wote kutoka timu mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzungumza na Azam Sports wametoa ushauri kuhusiana na bonanza hili ambalo linadaiwa kwamba kila mwaka litakuwa linafanyika tarehe 26 ya mwezi kama huu. Kwa hivyo wanashauri kwamba ni vema michezo mingine ambayo imesahaulika ndani ya mkoa wa Ruvuma ikaongezwa kwenye bonanza hili, ikiwemo bao, kukimbiza kuku, kuvuta kamba na michezo mingine mengi, ili iweze kuleta maana halisi la bonanza iweze kufanyika hapa ili watu waweze kuhudhuria kwa wingi. Kutoka katika viwanja hivi vya Majimaji vilivyopo hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwijengo, Azam Sports.
Kuelekea mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga ambayo inatarajiwa kupigwa tarehe 4 Januari mwakani, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage ametamba kwamba mchezo huo timu ya Yanga haitofanya lolote zaidi ya kichapo cha mabao 5 kwenda mbele. Juma Kapipi kutoka Tabora amemfuata Aden Rage na kuzungumza naye.
Naam, kuelekea mchezo wa tarehe 4 kati ya watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga, nimelazimika kumtembelea mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Ismail Aden Rage hapa nyumbani kwake mjini Tabora. Nataka kuzungumza naye kuhusiana na mchezo huo wa tarehe 4 itakuwaje. Naam, Aden Rage, unazungumziaje kuhusiana na mchezo huo wa tarehe 4 ambao mnakutana na watani wenu wa jadi?
Kapipi bwana, wewe unauliza swali kama vile mtu huko Uarabuni anauliza tende nitapata, wakati unajua obviously tende Uarabuni zinapatikana. Timu ya Simba kwa sasa hivi nawaonea huruma sana ndugu zangu watani wangu wa Young Africans kwa ile lineup, na hakika atakavyopanga listi mwalimu safari hatataja majina, ataandika tu kila mtu achukue namba 1 mpaka 11, kwa sababu sioni timu yoyote katika Premier League itakayoweza kuizuia Simba kwa hivi sasa. Simba wako vizuri sana. Kikubwa ambacho kitaweza kutuletea ushindi mkubwa ni wapenzi wetu na wanachama wetu wajitokeze kwa wingi uwanjani.
Pengine kuondoka kwa kocha cha huyo Patrick kuna uwezekano mkubwa pengine wa kupata wao ushindi, kwa sababu wanajua nini ambacho wanaweza kukifanya kwa sasa hivi, na wao wamekuwa wakijiimarisha kwa kiasi kikubwa sana Yanga.
Mimi nawaonea Yanga huruma, na labda nichukue wito huu kuwaomba TFF kama kuna wachezaji wa Yanga ambao usajili wao haujakamilika, sisi hatutaki wapate kisingizio. Namwomba Rais Karia na kamati yake ya utendaji wawaruhusu hao wachezaji wao wote wanaotaka, kwa sababu Simba najua iko imara, pamoja na kwamba kocha Aussems hayupo, lakini kocha aliyekuja pia ni mzuri zaidi kuliko Aussems. Aussems alikuwa anachoweza kitu kikubwa kuifundisha Simba ni kuchezea mpira pale katikati na kucheza defensive game, tofauti na kocha huyu kocha wa sasa anafundisha jinsi ya kufunga magoli.
Nyinyi ni kitu gani ambacho mnaona kwamba hiki tumejipanga kiukweli na ushindi wa safari wa kwenu?
Kimoja, wanachama wetu na wapenzi wameelimika sana kwa kuja uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo sasa hivi mechi za Simba, wanachama na wapenzi wa Simba wanakuja wengi. Yanga wameshakata tamaa, wengi hawaendi uwanjani. Kwa hiyo kwa imani ambayo tunayo, nina imani kabisa tutaweza kucheza vizuri zaidi kuliko wenzetu wa Young Africans. Halafu lazima nikwambie ukweli Kapipi, wewe mzoefu katika masuala ya michezo na kuelewa sana. Kwa hali ya sasa nilivyoiona na timu ya Yanga itawachukua karne moja kuifunga Simba. Karne nzima. Sioni mahala popote. Acha mchezo bwana. Kuna yule mtu akifanya hivi ni hatari. Hey. Kule Kigoma kwenu nyinyi mnasema ni kayaya. Mechi ya Jumamosi ni kayaya kaka.
Wakati Rage ambaye alikuwa ni mbunge wa Tabora mjini akitamba hivyo na kayaya hiyo, mbunge mwanzake kutoka Songea mjini na naibu waziri wa mambo ya nje Dr. Damas Daniel Ndumbaro amewatahadharisha Yanga kuwa makini na usajili wanaofanya.
Unaposajili timu unaangalia, unaposajili mchezaji unaangalia mahitaji ya timu, hausajili jina. Ukisajili kwa kukurupuka, ndio maana nawaambia ndugu zangu Yanga, kuna wafungwa wamesamehewa na Mheshimiwa Rais, wanaweza wakasajili wao kwa sababu wanakurupuka tu. Watulie, waangalie mahitaji ya timu, wamuulize kocha anahitaji nini. Yanga wamesajili kwa sababu mastaa wao wamekimbia wengi, kwa wanataka kunyamazisha washabiki wao kwamba wametoka hawa tumeingiza hawa. Huo sio usajili. Ni sawa na mtu kwamba umefukuza mke jana, unaoa mke mwingine leo. Huyu hatakuwa mke, lazima utaingia kwenye matatizo tu. Simba umeona dozi ambayo wanaitoa 6, 4, ndio dozi zenyewe hizo. Sasa sisi tunasema kwamba baada ya tarehe 4, wakati wenzetu wataomboleza msiba wa kipigo, tunaenda kuwasaidia kusawazisha kifusi pale Jangwani. Niwaombe wabunge, Mheshimiwa Gulamali, Mheshimiwa Mwamoto, Mheshimiwa Ramadhani Sima, Mheshimiwa Angelina Mabula, Mheshimiwa Mwanne Nchemba na wabunge wote wa Yanga wajiandae kwa msiba huo wa tarehe 4. Wakitoka sana tatu, kwa sababu kuna mtu ameenda pale anaitwa Matola. Yule mtu anaujua mpira. Ndio maana sasa Simba imebadilika kwa sababu Matola akaenda pale. Matola, angalia rekodi yake. Wachezaji wa Simba wanayeng'aa sasa, akina Mkude, Zimbwe, Ndemla, hayo yote ni matunda ya Matola. Na kila anapokwenda rekodi ya Matola ni nzuri sana. Ndio maana Lipuli miaka mitatu hii wamewasumbua sana watu kwa sababu ya Matola.
Rage amesema 5, Ndumbaro 3, 8. Wakati tambo zikiendelea, Mshike Mshike Viwanjani itakuwa ikikuletea kumbukumbu za mchezo mmoja baada ya mwingine baina ya timu hizi tangu mwaka 2013 pale Azam TV ilipoanza kuonesha mbashara ligi ya Tanzania. Mechi ya kwanza kabisa ilikuwa Oktoba 20 mwaka 2013 kwenye uwanja wa Taifa na kumalizika kwa sare ya bao 3-3. Florian Rweyemamu Kaijage na Clifford Mario Ndimbo ndio waliotangaza mchezo huu.
Dakika 45 kipindi cha kwanza kikiwa kinaanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Weka kwenye lango la timu ya Simba kule.
Mrisho Khalfan Ngassa alisema asipofunga basi nyumba zake zote alizokuwa nazo tano basi ziunguzwe moto. Mashabiki wanashangilia. Simba walimjibu akiwemo kocha King Kibadeni.
Kwenye lango la timu ya Simba kule. Hatari!
Hamis Kiiza, Hamis Friday Kiza, Uganda wanamuita Diego, umri wake miaka 23, akicheza akisajiliwa kutoka klabu ya URA, msimu wake wa tatu akicheza katika klabu ya Yanga.
Niyonzima. Hatari kwenye lango la timu ya Simba kule. Hatari! Goal! Mungu akikuandikia amekuandikia. Mungu akikupa anakupa. Mashabiki wa Yanga hao, kipindi ni cha kwanza, wana raha ya mabao matatu.
Mwombeki anafunga goli lake la kwanza, mchezo wake wa kwanza watani wa jadi, anafanikiwa kufunga vile vile. 3-1.
Baada ya kuambiwa kwamba alicheza dakika 70 bila kutupia wavuni, sasa ametupia kwenye mchezo muhimu kabisa. Na Ramadhani Singano Messi weka kwenye lango la timu ya Yanga kule, inagongwa kichwa, goal!
Ule Owino kagonga kichwa, sasa kasaidia yale anayofanya na safu ya ushambuliaji. Ramadhan Singano wanamuita Messi wenyewe, kapiga kama Messi, amelitendea haki hilo jina. Owino anagonga kichwa, amesimama Mbuyu Twite pembeni, anashindwa kumsaidia mlinda wango wake.
Nahodha wa timu ya Simba huyo Masud Cholo kwenye lango la timu ya Yanga kule. Goal!
Aliyefikiria pambano limeisha basi ajue hakuwa sahihi. Tulisema wakati wa mapumziko yawezekana kurudi mchezoni, sasa yamekuwa matatu mpaka mapumziko. Simba, angalia, huyo ni Cholo anaweka mpira ndani ya eneo la tani la Yanga, inapiga kichwa ambayo unaweza ukasema hajakabwa. Gilbert Kaze ametoka Burundi, anacheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Yanga, anaingia na kupiga kichwa mbele ya walinzi wawili, Nadi Arubu Karavaro na Kavumbagu.
Ilikuwa hatari kweli kweli hiyo, 3-3. Simba alikubali 3 alafu baadaye akazirudisha zote, kocha akiwa King Kibadeni Mputa. Na kwenye kikosi hicho cha Yanga ambaye yuko mpaka hivi sasa ni Calvin Yondani, lakini Niyonzima amerejea, Ngasa pia amerejea. Lakini kwa upande wa Simba ambaye yupo mpaka muda huu ni Mkude na Ndemla, na Shamte ameondoka, amerejea tena. Simba hiyo dhidi ya Yanga. Mashindano ya mpira wa kikapu ngazi ya taifa, Taifa Cup, yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi Disemba 27 mkoani Simiyu, ambapo timu 10 kutoka mikoa ya Tanzania bara na Zanzibar zinataraji kushiriki. Timu wenyeji mkoani humo imefanya utambulisho rasmi wa kikosi chao kwa wakazi wa mkoa huo kwa kucheza mchezo wa kirafiki katika moja ya barabara za katikati wa mji huo. Taarifa na Rehema Evans.
Mchezo wa mpira wa kikapu ni mchezo ambao bado haujafahamika vyema kwa wakazi wa mkoa huu. Ili kutoa hamasa kwa wananchi kufuatia ujio wa mashindano ya Taifa Cup, timu ya Simiyu Warriors imetambulisha wachezaji wake kwa kuonyesha namna mchezo unavyochezwa katikati ya mji.
Tumejiandaa vya kutosha kupokea timu zote, malazi, chakula, lakini kwa kila kitu mpaka ulinzi na usalama.
Friend game hapa barabarani katikati ya mji ili kuwatambulisha rasmi wakazi wa mkoa wa Simiyu timu yao ya basket mkoa wa Simiyu.
Timu ya Simiyu haikufanya vizuri katika mashindano ya mwaka jana. Je, mwaka huu maandalizi yakoje?
Tunaamini ya kwamba kwa kuwa tumejiandaa vizuri tunaweza kushinda. Karibuni sana, tunawakaribisha Simiyu.
Mashabiki wa mpira wa kikapu wanasema bado wana imani na timu yao.
Jana kulikuwa na utofauti kwa sababu timu yetu haikuwa na nguvu sana, haikuwa vizuri. Na mwaka huu timu yetu tunaona iko vizuri. Kwa maana hiyo tumekuja kwa ajili ya kuisupport, kuishangilia.
Kwa mkoa wa Simiyu tunashukuru sana kwa uwepo wa haya mashindano ya Taifa Cup, kwa sababu mwaka jana hatukufanya vizuri, tulikuwa hatuna viwanja, lakini mwaka huu kwa mkuu wa mkoa amefanya maandalizi mazuri na tumekuwa na uwanja mzuri tu. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini kwamba tutafanya makubwa zaidi tofauti na mwaka jana tulivyofanya.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Naam, na taarifa hiyo ya mchezo wa kikapu mkoani Simiyu inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.